Hayo malango. Kama kuna chifu Songea huko, kama kuna chifu nani, Wangapi wanaamini kwamba inakwenda kuwa? Tusimame juu, tusimame. Imba wote hapa. Ni Mungu, ni Mungu, unaweza. Mpaka kule nyuma, weka mikono yako. Ah, unaweza. Kila mmoja hapa sema, Roho Mtakatifu uko mahali hapa kwa ajili yangu, kwa ajili ya masomo yangu. Umenipa neema, umenipa kibali. Siku ya leo nimeiona na utukufu wako nimeuona. Adui walikaa kwenye malango, wanajitahidi wanizuie, lakini leo umenipa neema ili nisimame kwenye malango. Leo hii Mungu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndugu zangu. Madhabahu yoyote walioisimamisha kwenye malango ya kwetu kwa njia ya damu, kwa njia ya kafara, ili kwamba mimi nisifanikiwe, ili familia yetu isifanikiwe. Leo tunaomba rehema. Kila maagano waliofanya, kila matamko waliotamka, kila maandiko walioandika katika ardhi inayofuatilia familia yote, hayo maandishi walioyaandika kwa wino wa damu, damu za wanyama, damu za watu, leo nafuta hayo maandishi, hayo maandishi kwa damu ya Yesu. Leo hii Bwana, hata kwa nguvu, leo hii Bwana, nasimama kama mtumishi wako kwenye malango ya nyumba yetu. Kama kuna jambo waliloweka kama kizuizi kwenye elimu, kama kizuizi kwenye fedha, kama kizuizi kwenye uchumi ya mauti, enyi malango mnaoua baraka zote kwenye maisha ya watu, leo hii Bwana, kwa jina la Yesu ninavunja toka, ninavunja kila malango, ninavunja kila malango, ninaharibu kila malango, ninavunja kila malango, ninaharibu kila malango. Enyi wakuu wa giza mliosimama kwenye malango, mnaotumia majini, mnaotumia majini, mnaotumia majini, mnaotumia mizimu, mnaotumia mizimu, mnaotumia waliokufa ili wafufuke, ili wafanye maamuzi kwenye malango yetu, leo nawafukuza, leo nawafukuza kwa jina la Mungu aliye hai. Leo nawafukuza kwa damu ya mwanakondoo. Leo ninawaondoa kwa damu ya mwanakondoo. Leo ninawaondoa kwa damu ya mwanakondoo.
Hujakasirika bado, hujakasirika bado. Nataka mtu ambaye unazungumza na miungu, unazungumza na miungu, na Mungu anakwenda kuachilia nguvu ndani yako ambayo hujawahi kuiona. Leo mikono yangu, pokea moto, pokea moto, achilia kwenye malango, leo achilia kwenye malango, moto wa Yesu. Enyi wakuu wa giza, enyi madhabahu za giza, achilia malango haya, achilia malango ya kwetu, achilia malango ya masomo, achilia malango ya masomo, achilia malango ya mafanikio. Enyi miungu mliotumwa kwenye Saba. Uite kutoka moyo wako wa ndani hiyo moto mara saba. Viwango vyako vya kufaulu form 1, Mungu anakwenda kuachilia viwango form 2. Mungu kutoka Marekani, kutoka Ulaya watasikia habari ya shule hii, watu watakuja kutoka maeneo mbalimbali. Na Mungu wale wote, hata Kiingereza chako kinakwenda kubadilika. Mungu anakwenda kuweka nguvu ya uelewa ndani yako. Au raba saba. Sema siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, nakwenda kufungulia roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ufahamu, roho ya ufahamu. Nataka inua mikono yako juu, funika macho yako, usiangalie mtu. Nataka uite moto kwa nguvu mara saba. Unataka uite moto, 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 moto kwa na usiangalie mtu akianguka, mtu akianguka usimwangalie, kwa sababu leo Mungu anakutumia wewe ili mambo yatokee kwenye nyumba yenu. Sema leo hii Roho Mtakatifu, sema kwa nguvu, Roho Mtakatifu uko mahali hapa leo, ita moto. Ita moto kutoka juu, ita moto kutoka juu, ita moto kwenye nyumba yako, ita moto kwenye malango, ita, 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 ita moto wa Roho. Naiona moto juu yako, naiona moto juu yako, naiona moto juu yako, naiona moto juu yako. Naona malango yanafunguka, malango yanaachilia, malango yanaachilia, malango yanaachilia, malango yanaachilia, malango yanaachilia, malango yanaachilia. Ita moto, ita moto kila mahali, moto wa kila mahali, moto wa kila mahali, moto wa kila mahali. Leo ingia kwenye malango, nataka ingia kwenye malango, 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 malango. Yakarababoko, yakarababoko, ita, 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 ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto kwenye mizigo. Shalababa. Yarabababos. Yarabababos. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kila alama walioniweka, kila muhuri walionigonga ili wanimiliki, ili wanitese, leo lazima iondoke. Leo lazima iondoke. Leo lazima iondoke. Leo lazima iondoke. Kila muhuri walionigongea, waliomgonga baba yangu, wakamgonga mama, wakasema hatutafanikiwa. Leo nafuta, leo nafuta kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nisikie. Ukiwa umeweka mikono yako juu, sikia. Ukiwa umeweka mikono juu, kuna mtu mwingine wewe unakuwa na ndoto za ajabu ajabu. Kuna mtu mwingine unakuta watu wanazungumza nyuma yako, watu wanatembea nyuma yako, unashangaa kuna kitu gani? Ukiona kitu cha namna hiyo, kama imewahi kutokea kwako, nitakaposema ufungue kinywa chako, sio kila mmoja afungue kinywa. Na yule ambaye unakuta unaumwaumwa vitu vieleweki, nataka ufungue kinywa chako kama tunavyofanya, utoe hewa kwa nguvu. Wengine tutakuwa tunaita damu ya Yesu. Kama walikulisha vitu, walikunywesha vitu, lazima vitatokea kwenye tumbo lako, vitatoka kwenye kinywa chako. Sema Roho Mtakatifu, kila alama walioniwekea, alama yoyote ya giza, alama yoyote ya kunitoa, alama ya kunigawanya kwenye miliki ya shetani, leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka. Ndoto zozote mbaya Ita moto wa Yesu kama usikii chochote. Ita moto wa Yesu. Lakini wale ambao wana tatizo kwa sababu wanafunguliwa sahi, na amuru hiyo roho toka kwenye damu, na amuru hiyo roho toka kwenye damu. Yesu, toa hiyo hewa yako. Rababashaka. Kama kuna mtu jirani yako unaona anahangaika, msaidie. Na achilia moto, na achilia moto. Fungua kinywa chako, toa hewa. Yesu, yale magonjwa ya tumbo ambayo yule binti yangu alisema alipandikiziwa jiwe, na wewe ulichopandikiziwa kwenye damu, toka hiyo kwenye damu yako, toka kwenye damu yake, toka kwenye malango yake, toka kwenye nyumba yao. Wewe uliyetumwa, wewe mizimu uliyotumwa, unaifuatilia kwa hewa hiyo, anaachilia moto ndani yake. Walimu mwangalie, mwangalie huko kwa jina la Yesu Kristo, mwangalie huko nyuma, mwasaidie hao watoto, wasaidie hao watoto. Achilia kinywa chako, toa hewa kwa moto, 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 kwa moto. Saa zingine unasikia kuchanganyikiwa, unasikia kutoroka shule, unasikia kuacha shule. Fungua tu kinywa chako, toa hewa, hiyo roho inatoka, hiyo nguvu ya uchawi inatoka, hiyo madhabahu ya giza inatoka. Fungua kinywa chako, Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Sharabababo. Uchawi.
Ninaamuru kila uchawi kwa jina la Yesu, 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 Kwa jina la Kwa jina la Kwa jina la Yesu, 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 Jina la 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu,
Sema kwa jina la Yesu. Naamuru kila uchawi. Naamuru kila uganga. Naamuru kila uchawi. Naamuru kila uganga. Toka kule nyuma. Toka kule nyuma. Kila mizimu ya ukoo. Kila wanaomiliki familia. Kila wanaotoa maamuzi kwenye familia yenu. Naachilia moto leo. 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 Roho ya kufanikiwa. Naachilia moto leo. Roho ya kufanikiwa. Naachilia moto leo. Achana na nguvu za giza. Achana na hiyo moto leo. Achia fahamu yako. Achia akili yako. Achia fahamu yako. Ita moto, ita moto. Ita moto. Ita moto Francis. Ita moto, ita moto. Francis, ita moto. Ita moto, ita moto. Ita moto kutoka juu. Ita moto, ita moto. Ita moto, ita moto. Ita moto, ita moto.
Moto kwa
Fungua kinywa chako. Funika macho yako. Funika macho yako.
jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto, moto,
Naona form 2 4 mbele yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Ifuatishe, sema maneno haya, sema moto.
moto.
Sijasikia niko hapa, nataka sema siku ya leo.
Siku ya leo,
Uko kwenye maombi unalala, maana yake pepo linakulala. Sema siku ya leo, kila madhabahu ya shetani ya giza, madhabahu yoyote, tamka madhabahu yoyote.
siku ya leo, ya shetani madhabahu yoyote, madhabahu yoyote,
Unaona wengine wamekaa, wewe kilichokukalisha nini? Kilichokukalisha nini? Yaani hiyo ndio madhabahu yenyewe, kwa sababu inapofanya kazi inaanza na wewe. Sema siku ya leo, kila uzito niliyobebeshwa na roho za giza iniachie sasa. Achia akili yangu, achia nafsi yangu. Ninyi mliopandwa kwa namna yoyote, achia imani yangu yanayoua watu, yanayoua ndoto, leo nitaachia ndoto zako. Afungua kinywa chako, toa hewa kwa nguvu. Toa, toa, toa. Huyu endelee, huyu. Huyu, endelea hapo. Fungua kinywa chako, toa hewa kwa nguvu. Funika macho, toa hewa. Pumzi yako ina moto, toa hewa. Toa hewa. Mungu anafanya kazi na pumzi, toa moto, toa hewa. Yes, toa hewa, usiogope. Toa hewa, toa hewa. Kila magonjwa yaliyopandiwa, toa hewa. Kila ujinga wanaoleta, toa hewa. Kila akili ya kusahau ndani yako, toa hiyo hewa.
Wasaidie kwa sababu hizo roho zitafanya na fedha. Wewe moto, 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 moto. Kila uchawi, kila uganga, kila mizimu lazima iondoke, lazima iondoke. Niachie leo, achia damu yangu, achia mwili wangu, achia masomo yangu. Huku naona wengine wanaita moto, wengine hawaiti moto. Sema siku ya leo, kila walichonipangia, walichosema kwenye nyumba yetu, kwenye nyumba yetu, hiyo roho ya giza, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto.
Siku ya leo kile walichokisema kwenye nyumba yetu, kwenye nyumba yetu, hiyo roho ya giza toka kwa moto, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina, toka kwa moto.
Leo najiondoa kwenye madhabahu zao, naiondoa nyumba yetu, naiondoa familia yetu, tamka kwa nguvu, naiondoa familia yetu kwenye madhabahu zao, kwenye miungu yao, kwenye miungu yao.
Leo ninajiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye madhabahu zao, kwenye miungu yao, kwenye miungu yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu,
Leo moto, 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 moto.
kwa damu ya Yesu Kristo. Moto. Asante, asante Mtakatifu. Neema yako inatutosha, neema yako inatutosha.
Toka kwenye maisha, toka kwenye akili.
Toka, toka siku ya leo Baba, beba moto, moto,
Sema siku ya leo nabeba moto, nabeba moto, nabeba moto, natembea kwa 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 moto.
moto, tembea kwa moto, tembea kwa moto damu ya Yesu, natembea kwa moto damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tembea kwa moto kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Funika macho yako. Nasoma na nguvu za giza. Toka haraka. Na mchanganyiko.
Asante Mungu, asante Yesu, asante Mungu, asante Mungu, asante Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu yote, wewe ni Mungu yote, wewe katika historia ya maisha ya watu.
Nenda kapambania. Wale walimu wengine wanaombea wanafunzi, huyo peleke tena, peleke tena.
Maana ninakujua wewe ni Mungu mwaminifu.
Wengine
Neema yako iendelee kusimama nasi, pekee Mungu kwa uweza
Ninakushukuru Achilia nguvu za Mungu.
Mungu kwa sababu ya mengi uliyotenda. Hata sasa tumefika kwa sababu ya mkono wako.
Madhabahu ya giza inapotea.
Hata sasa mfalme wa amani umesimama nasi. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Angalia umeanza nasi, ewe Mungu umekuwa nasi, nasi tunaliita jina lako Mungu ubadilishe kwenye maisha ya watu.
Achilia nguvu. Achilia nguvu.
Watu hawa tunawaweka mikononi mwako Mungu, wafungue na vifungo vyote vya Mungu Ibilisi, vina mamlaka kwa damu ya Yesu.
Achilia nguvu. Achilia. Sema siku ya leo. Siku ya leo.
Kwa siku ya leo, mfalme wa amani, tunatangaza ushindi wa maisha yao, tunatangaza ushindi wa maisha yao, tunatangaza ushindi kwenye maisha yao.
Sharababa. Yakarababa. Sharababa. Mungu akubariki maisha. May the Lord bless. May the Lord bless.
Ewe mfalme wa amani, kila malango yaliyotekwa na Ibilisi tunayafungua kwa damu yake Yesu Kristo.
Your kiss. Sema hiyo nguvu itaisha mtego.
Wewe ni mwaminifu, kila agano uliweka toka milele na kwa mitume, Baba ukalitekeleza.
Sema hiyo nguvu. Sema hiyo nguvu.
Tunaomba nguvu ya kwako Ibilisi kwa damu yako.
Sema hiyo. Sema naachilia.
Ulisema yale yote yatakayofungwa duniani yatafunguliwa mbinguni, neno lako hili haliendi bure.
Namtangazia leo utafanikiwa na utasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu, tunahitaji mkono wako. Ee mfalme wa amani uliye nasi tunayaweka malango haya ya kanisa sekondari ya kwamba litakuwa lango la elimu kwa Tanzania.
Sema hiyo nguvu,
Watakaofika hapa, ee mfalme wa amani, ukawainue sawasawa na mapenzi yako.
sema hizo,
Neema yako ikasimame, wasimamie watumishi wako, wasimamie wale wote watakaokanyaga malango haya, na zaidi ya mfalme wa amani, tunaomba tuongezeke, tuongezeke maradufu
achia, achia, piga kelele.
Ya maadui, kila maadui waliosimama kinyume na mimi, leo naingia kwenye malango yao na ninamiliki kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Malango ya maadui, kila maadui kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaingia kwenye malango na ninamiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Naombeni mletee chupa za maji, leteni chupa za maji. Sikuambie, leteni chupa za maji.
Asante Yesu, asante Mungu Yesu, asante Masia, asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya maisha yako. Mungu haleluya, tunakushukuru
Haleluya. Sema Bwana Yesu, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia neema, tunaachilia neema, tunaachilia neema.
utatenda Baba, tunaachilia moto, tunaachilia neema, tunaachilia neema, tunaachilia neema
Haya, nyinyi shukeni, shukeni jamani.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu,
Bwana, wanyweshe hao maji. Huyu anayeshuka wanyweshe maji, wanyweshe hao maji, wanyweshe hao maji. Shararababush, naachilia upako kwenye maisha yako, naachilia neema kwenye maisha yako.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Nguvu yoyote ya giza haitasimama juu yako. Upako wowote wa giza hautasimama juu yako.
kwa damu ya Yesu,
Basi kila moto wa Roho Mtakatifu, weke mlaze, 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 yakaraba, mlaze, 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 yakaraba, yakaraba, shararabako.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu,
Wanyweshe, wanyweshe, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua vizuri, mnyweshe.
asante Yesu.
Sema siku ya leo tunaachilia upako wa moto, tunaachilia upako wa moto, tunaachilia upako wa moto.
Siku ya leo tunaachia upako, tunaachia upako, tunaachia upako,
Wasikimbie, wasikimbie, wasikimbie.
tukimbie, tunaachia upako kila mahali, kila mahali kila sehemu.
Tunaachilia upako wa moto kila mahali, upako wa moto kila mahali, upako wa moto kila sehemu, upako wa moto. Form 6, achilia upako wa moto. Form 6, omba, omba, ita moto, ita moto. Yesu Allah. Leo naachilia moto juu yenu, naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu, vijito vya maji vilivyomwagika vikamwagike juu yenu, vikamwagike juu yenu, vikamwagike juu yenu, vikamwagike juu.
Asante Yesu,
Upako huo tunarudi nyuma.
kwa damu ya Yesu,
Ukisha kama hujaguswa unasogea mbele, kama hujaguswa mtasogea mbele.
damu ya Yesu,
Warudi, tunataka kufanya maombi ya mwisho. Karabosha, wale ambao hawajaguswa, karabosha karaboko, unasogea mbele kidogo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Na wale watoto ambao wamepata shida, wale waliopata shida, yes, yes, yes.
kwa damu ya Yesu.
Wale ambao nampa huyu maji,
Asante kwa upendo, asante kwa upendo wako
inua mikono yako, sema Roho Mtakatifu, leo tunamiliki malango ya adui zetu.
Roho Mtakatifu. Leo tunamiliki malango ya adui zetu.
Kila adui aliyesimama leo amepigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila adui aliyesimama leo amepigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo kila adui amepigwa kwa damu ya Yesu.
Leo kila adui amepigwa kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, wiki ijayo, Bwana Yesu, nikiingia kwenye chumba cha mitihani nitakuwa moto, nitakuwa moto, nitafanikiwa, nitafaulu masomo.
Kuanzia leo, wiki ijayo, Bwana Yesu, nikiingia chumba cha mtihani nitakuwa moto, nitakuwa moto, nitafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakataa Division 3, ninakataa Division 2. Leo hii Bwana ninatamka Division 1, kwa sababu wewe unaweza, wewe unafanya.
Leo hii Bwana ninatamka division, kwa sababu wewe unaweza, wewe unafanya.
Tunajitabiria, tunajitabiria
Oh, kwa
Na mwambie tutakutana na wewe, mimi ni injinia, wewe utakuwa nani? Anasema atakuwa nani yeye? Mbona wengine hawataki? Umemuuliza atakuwa nani? Anasema atakuwa nani wewe? Anasema atakuwa nani? Mwambie tutakutana Marekani au Makareli. Muulize tutakutana Umalila au Japani. Haleluya. Wangapi wana ndoto ya kwenda kusoma nje? Na iwe kwako kama ulivyosema. Na iwe kwako kama ulivyotamka. Na iwe kwako kama ulivyosema. Sema napokea kwa jina la Yesu. Na iwe kwako kama ulivyosema. Na iwe kwako kama ulivyotamka. Amen. Weka wimbo udance. Nisikilize. Mulikeni hapo mtafute. Haya. Unaona? Weka, inua. Hizi ni kama lock. Haya, sasa unaona tulikuwa tunasema wanaomiliki malango. Hii imekaa kama lock. Kwa hiyo ndio walikuwa wamemwekea kwamba asifanikiwe. Kwa hiyo kila aliyenifunga ameshaniachilia. Haleluya. Bwana umeiona hii vizuri. Has been vomited this. Haya, lete nimnyweshe upako. Lete. Atapike. Kuna vitu bado viko ndani. Mweke mkono tumboni. Basi. Bwana, shule hii yote Mungu akatembea kwa jina la Yesu. Imekuwa. Amen. Kalamu yake isigome na kalamu yake isiandike kitu ambacho sio chenyewe. Tunatangaza kalamu, pokea upako na neema ya Mungu. Kalamu, pokea neema. Katika kalamu zikawape majibu pia, na kalamu usigome na wala usifanye isicho. Ninakuamuru kuanzia sasa, kawe baraka juu yake in the name of Jesus. Kazi walikwenda kukata kuni, ashoka likazaa.
Biblia inasema yule mtu akalia sana, akasema, mwana wangu, niliazima na sina cha kulipa. Mtu wa Mungu akamwambia, nenda ukaonyeshe ulipo, kumbuke jibu kwako. Nasema hiyo kalamu itakupa majibu. Mbona sisikia amina yako? Hiyo umefika hapa, mwalimu msimamizi atakuwepo hapa, watagawa paper for the whole class. Mwambieni before we proceed, chukueni karatasi, alafu sema tunataka kuomba Mungu kabla tufanye mtihani. Nani ataongoza tukio hilo? Nani mwenye ujasiri ananyosha mkono wake? Utamwambia mtumishi wa Mungu, tunataka tuombe kabla hatujafanya mitihani, na mtainua mitihani yote juu mkishapokea karatasi. Inueni zile karatasi. Usiende kuangalia swali kabla ya omba kwake. Iseme Mungu, kila swali lililoko hapa utatupa hekima na tutalisolve vizuri. Tunaachilia upako wa kufaulu kwenye mtihani huu, na Mungu kawabariki mpaka wasimamizi wetu watakapokuwepo hapo wanasimamia, neema yako ikawe juu yao kwa jina la Yesu. Unaweza ukakuta kuna kaswali kamtego, msimamizi akaanza kukarudia kukasoma mara mbili mbili, kumbe ndo anakupa majibu ya mtihani, kwa sababu umeachilia kila kitu kwa Mungu. Mungu awabariki sana.